Hivi utajisikiaje ukiambiwa kwamba hii ngoma ya Sina Neno ya Jux ilikuwa ni ya Rayvanny?
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao.
Moja kati ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza sana ni kwamba baada ya hii ngoma Sina Neno ya Jux kutoka, Jux alipata wapi muda wa kuiandika hii ngoma mpaka kuisha? Wakati Vanessa Mdee ana trend na ujauzito, Jux alipata wapi muda wa kuiandika hii ngoma mpaka inaisha? Wapo ambao walisema kwamba hii ngoma iliandikwa muda mrefu, Jux alikuwa na taarifa kwamba Vanessa Mdee ana ujauzito na yupo karibuni kujifungua, lakini wapo ambao walisema ni utashi wa Jux kwamba aliweza kuiandika hii ngoma haraka sana. Sasa leo kupitia Headlines nakupa exclusive, na nilifanya research kupitia vyanzo vyangu vya Headlines na nikagundua kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika pale kati ya Jux pamoja na Rayvanny. Yaani hii nyimbo ya Jux ambayo alimwimbia ex wake Vanessa Mdee, sio kwamba Jux ndo aliitunga. Kuna combination ilifanyika pale kati ya Rayvanny na Jux, na wapo ambao walienda mbali kabisa na kusema kwamba hiyo nyimbo ilikuwa ni ya Rayvanny. Sasa kuna utata hapo kwamba hii nyimbo ni ya Rayvanny ama ni ya Jux, kwa sababu kuna watu wa karibu kabisa na Rayvanny pamoja na Jux ambao wanajua kinaga ubaga kuhusiana na hii story. Sasa kupitia Headlines leo nataka nimalize utata wote kwamba hiyo nyimbo ilikuwa ni ya Rayvanny ama ni ya Jux. Tunaye Bob Maneke, producer ambaye alihusika kuusuka na kutengeneza huu mdundo, mwisho siku Jux akatoka nao. Lakini story behind ya hii ngoma ya Sina Neno ni ya Jux ama ni ya Rayvanny? Sasa producer Bob Maneke anatupa story behind kinaga ubaga kuhusiana na hii ngoma, ilikuwa ni ya Jux au ni kweli kwamba ilikuwa ni ngoma ya Rayvanny? Bob Maneke.
Rayvanny alikuwa anasambaza, yani ana maneno ambayo alikuwa tayari kashaandika, na sio kwamba eti alikuwa nao nyimbo muda mrefu, no. Alikuwa ile the day ambayo issue kwenye Instagram ilichafuka sana kuhusu Jux zile, Ray alikuwa na idea kama melodies kichwani mwake, akawa anamunya maneno maneno maneno, akasema no, akampigia Jux. Alikuwa anisikizwa, akaenda kwa Jux pale, alikuwa kwa yule mdogo wangu anaitwa Fox kijana pale, akatafuta chords, akapiga chords, Ray akaingiza maneno kidogo, yani kidogo maneno, you understand?
Kwa Ray aliingiza maneno kidogo.
Yes, akamwachia Jux aendelee na vitu vingine. So I think Ray alihisi kama watafanya wote or something like that, but Jux akamaliza yote kwa sababu Jux alirekodi usiku ule ule asubuhi. Ray akamwambia kwamba nyie bwana, huku mimi nimeua yote, nimemaliza yote fresh. Kwa hiyo Ray mchana akaja pale, Ray mchana akaja akasikiliza, akasema ngoma ni kali nini fresh fresh, ndio hiyo, that's what happened. Wame play part 50-50 kwenye uandishi ya Ray.
Idea ilikuwa ni ya nani?
Ray unajua ni mtu mmoja ambaye anakuwaga na akionaga issue imetokea anakuwaga na ana kichwa cha kutengeneza content haraka haraka. Yaani alivyoona zile issues zinaendelea na issue ndo akapata hiyo idea, melodies na maneno hayo ndo akaenda kwa Jux.
Kwa hiyo Bob, unataka kuniambia kwamba siku ambayo Vanessa alitrend sana kwenye mitandao kwamba ana ujauzito na yupo karibuni kujifungua, ndio siku ambayo Rayvanny na Jux alikutana studio na kufanya hii ngoma?
Ray alikuwa na S2kizzy. Actually S2kizzy ndo alimpigia Jux, Bigi uko wapi? Niko nyumbani. Ah, nakuja hapo mara moja. Kuja pale ashangaa kumbe yuko na Ray.
Okay.
Ndio ile bwana Juma, yeye na bonge la idea, yani na bonge la idea. Ndio ile kupiga idea watoto wakaikubali.
Kwa hiyo bila kupindisha maneno kabisa kwamba idea ilikuwa ni ya Rayvanny.
Yes, Rayvanny.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama ngoma ya watu wawili, lakini baadaye Jux akaamua ifanye peke yake, right?
Kwa sababu unajua nyimbo ukiangalia nyimbo yenyewe jinsi ilivyokuwa inaenda, maudhui yake na Jux na vitu alivyo add kwenye nyimbo vilitosheleza kwa kuimba Jux peke yake. Yaani isinge make sense kuimba wawili kwenye nyimbo kama hiyo.
Kwa hiyo baadaye Jux ndo alimcheki Rayvanny na kumwambia kwamba mimi nishaimaliza ngoma yote, right?
Yes, nimemaliza, nimeongezea maneno makali nini fresh. Ndio kesho yake Rayvanny, before hatuja release, Rayvanny alipiga simu akaja pale akasikiliza, akaambia kuna chochote cha kuada, akasema hiyo imeisha kila kitu.
Reaction ya Rayvanny ilikuwaje baada ya kuja studio na kukuta kwamba ile ngoma tayari Jux ameshaifanya yote imeisha? Alimind au alichukuliaje? What happened?
No, hapana, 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 hapana. Unajua Jux na Rayvanny ni wanaushikaji, Washatengeneza ngoma hizi, kuna ngoma nyingi washazitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo wana ile urafiki sana ile.
Bob Maneke unajua ndio producer hii ngoma, right? Sasa mimi nataka umalize utata hapa kwamba hii nyimbo bwana ilikuwa sio ya Rayvanny, lakini ni watu ambao walishare ideas wote kwa pamoja, na mwisho wa siku Jux akaamua imalizie ile ngoma kulingana na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na ex wake.
Like cha 50-50. Yani idea aliyokuwa nayo kabisa ni Rayvanny ndo alikuja na ile idea. Jux alitaka, yani alikuwa anapenda kutengeneza nyimbo ile, lakini Ray ndo akaja na content. Yani out of nowhere Ray akaja na nyimbo ile, akaja na idea ile, akawa na maneno. Yani ana maneno mengi, ndio maana akasema wame play part 50-50.
Alright, so ni verse gani ambayo Rayvanny alishiriki kwa asilimia kubwa sana kuiandika?
Ray anavyoandika anaweza kwenye nyimbo akaanza akaingiza hook kwanza au bridge, akaandika bridge. Akakaa kwa shangazi akaingiza verse ya 2 mwanzo. Yaani ana maneno afu wewe producer kazi yako ndo kuya arrange. Which hapa hii kae hapa ikae. Kwa hiyo alikuwa na maneno lakini verse ilikuwa haipo complete.
Anyways, hiyo ilikuwa ni exclusive headlines ambayo Kupatia siku ya leo, lakini mimi nataka uniambie kwenye comment hapo chini, wewe ulikuwa unafikiria kweli kama hii ngoma ilikuwa ni ya combination kati ya Rayvanny na Jux? Drop your comments hapa, inaitwa Headlines kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa Abu Sami Mr Headlines, lakini kama kawaida mashavu kutosha kwa my producer anaitwa Sparrow Junior. Yo.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.